Kwani tunasema uishi maisha matakatifu? Tunasema uishi maisha matakatifu sio kwa faida yako mwenyewe, ila kwa ajili yako wewe na watu wanaokuzunguka. Tumesoma habari za Akani. Huyu alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliochaguliwa na Joshua. Mnafahamu Joshua alichukua nafasi ya Musa. Baada ya Musa kufa, maandiko yanatuambia Mungu alimuinua Yoshua achukue nafasi ya kuwapeleka wana wa Israeli wafike Kanani. Maana Mungu alipomwambia Musa hutafika Kanani, Musa akasema mimi kutokufika Kanani sio shida, lakini niambie hawa watu wanafikaje Kanani? Unajua Musa alikuwa kiongozi wa ajabu sana. Ni ngumu leo kumkuta kiongozi unamuondoa kwenye madaraka, anamuombea anayekuja afanye vizuri. Wachache sana. Wengi wetu ukimuondoa anaombea anayekuja afeli zaidi, ili watu wajue yeye alikuwa mtu wa maana. Sasa Mungu akamwambia Musa, usijali, umeliombea kundi lifike, ndio nitakuinulia mtu. Na kweli akainuka Yoshua, na Mungu akamwambia Yoshua, una kibarua, maana hawa makabila 12 ili yapate nafasi kule lazima mkafanye operation, mkayaondoe makabila yaliyoko kule ili Waisraeli wapate nafasi. Kwa hiyo kuna mambo ya vita, andaa jeshi la watu waaminifu. Wakachaguliwa wanajeshi, miongoni mwao akawemo na Akani. Walimwamini mno kwamba na yeye ni miongoni mwa wanajeshi waaminifu, kumbe mwizi. Anaenda vitani, wakaanza na mji wa Yeriko. Biblia inasema ukauzunguka mara 7, wakapiga matarumbeta, ukuta ukaanguka, wakaingia mle ndani, wale watu wakatishwa, wakatetemeka, Waisraeli wakashinda vita, wakachukua vitu vingi vya thamani. Na amri ilikuwa vitu vyote vya thamani viletwe kwenye sanduku la Bwana. Akani akasema, tumechukua vitu vya thamani huku, tulete kwenye sanduku la hazina lililo chini ya nani? Ya Yoshua. Yaani si tupigane alafu tupeleke kwa Yoshua. Akasema mimi nachanganya na akili zangu. Kachukua majoho, kachukua mpesa, kachukua vitu mbalimbali, kavificha, kaenda kufukia kwenye nyumba yake. Chimba shimo, fukia. Wachawi walivyo nani, wezi walivyo wachafu. Eti vitu vya thamani anafukia kwenye udongo. Akavifukia. Wanarudi, Yoshua anauliza, nipeni taarifa, nipe ripoti ya vita. Wanamwambia tumeshinda, mmerudi salama. Ndio. Wakasema sasa mwende kwenye mji wa Ai. Kulikuwa na kamji kengine kadogo, hakana fensi, hakana chochote. Wakajua haka tutakunywa kama maji. Kama tumeshinda Yeriko yenye fensi, yenye ukuta, haka kamji ka Ai ni kadogo zaidi, tutakamaliza. Walipofika, Biblia inasema walipigwa karibia wanajeshi 36,000 nani hivi wakafa. Wakarudi kambini, wanahema. Yoshua anauliza kuna nini? Wanasema tumeshindwa vita. Mnashindwaje kwenye kamuji kadogo namna hii, alafu tumeshinda ule mji mkubwa? Akawakusanya makuhani, muulizeni Mungu. Manabii wakaja pale wakasema, no, Bwana anasema hawezi kufanya kazi na wenye dhambi. Katikati yenu kuna dhambi. Yoshua akawakusanya wanajeshi wote, nani aliyefanya dhambi? Hakuna aliyejitokeza. Wakasema tunaanza msako. Wakaanza msako, wakaanza kutafuta, wakagundua dhambi iko na wana wa Zera. Wakauliza wana wa Zera, nani aliyefanya dhambi? Hakuna aliyejitokeza. Wakaendelea na msako, ndio wakagundua dhambi iko na Akani. Wamemweka kwenye kiti moto. Hapo tuliposoma, Yoshua anasema sasa kula imekuangukia, sema. Oh, ni kweli niliiba. Ulifanya nini? Niliiba. Wewe ndio. Viko wapi? Vimefichwa. Unajua Yoshua hakuamini mawazo yake. Si unajua kuna watu wengine tunawaamini kweli. Hebu mwangalie jirani yako unavyomuona. Si unamwamini kweli? Alafu usikie vitu vya ajabu. Unajua kuna watu tunawaamini kanisani, mpaka unafika mahali unasema ni vile nafasi za uzee zinataka watu wachache, ila huyu naye alistahili. Ni vile praise hatuwezi kujaa wote mbele, ila huyu kijana naye alistahili. Ni vile hatuwezi kuwa wachungaji 7, ni na huyu naye alistahili. Yaani unamwangalia sura, unamwamini, lakini kumbe ndani ameficha siri nzito.
Kuna watu wamebeba siri nzito, kanisa halijui. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Kanisa halifahamu, lakini ile dhambi anaifanya kisiri. Kanisa hawaelewi anachokifanya. Hebu niambie, unafikiri kanisa wanajua kwamba umezaa nje? Unafikiri kanisa linajua kwamba umezaa mtoto nje ya ndoa yako? Unajua kanisa, unafikiri kanisa linajua mama watoto uliozaa wengine sio wa mume wako? Umempakazia mtoto mzee wa watu, unamwambia watoto wako wote watano, wakati unajua kuna wawili ulikowatoa ni siri yako. Ulipokwenda semina wakakuseminisha, ukarudi umeseminishwa. Baba nafika na kupokea, kumbe kapokea aliyeseminishwa. Mwisho baba anajiuliza, hivi vitoto vingine kichwa, mbona hiki kichwa kama cha avocado, halafu mimi kichwa changu cha papai, sasa inakuwaje? Kumbe alipokwenda semina wakamseminisha huko huko. Halafu ni siri, kanisa hawajui. Mke wako hajui kama una vitoto vingine pembeni, unawasomesha, wako international school, unawalipia ada, mama hajui. Hata kikuuliza mshahara unasema haujatoka, sijapata hela, kumbe kuna mahali unapeleka, ni siri yako, kanisa hawajui. Nilisema juzi kati hapo, dhambi ingepimwa na mashine za hao walinzi hapo, kuna watu hapo wasingeingia. Kuna watu hapo mlangoni kimashine kingelia mpaka kikazima. Halafu afande soja aweke na betri mpya, bado zinazima, kwamba huyu dhambi zake zimezidi, ana mambo mazito. Lakini hutaki toba, hutaki kumtafuta Mungu, unaenda kusali kienyeji tu. Unajisikia furaha kuwa kwenye kanisa la kiroho. Hiyo haikusaidii. Yaani kuishi Marekani hakukufanyi uwe mzungu. Bado watasema Black America. Hawezi kusema huyu mzungu. Kuishi Uingereza hakuwezi kufanya uwe Mwingereza uwe mzungu. Watasema huyu Mwingereza mweusi. Ongea na Kiingereza mpaka kwenye pua, bado wewe ni Mwafrika tu. Kwa hiyo wako watu wanasikia faraja kukaa kwenye kanisa la kiroho wakati maisha yake sio ya kiroho. Amen. Kukaa katikati ya matajiri haimaanishi na wewe utakuwa tajiri. Vinginevyo ndio utakuwa kibaraka wao. Watakuwa nakutuma, wanakupa vibarua, wewe ndio unabeba mizigo yao, unaosha magari yao. Kwa na wewe kukaa katikati ya wana wa Mungu, hiyo sicho kigezo. Fika mahali mtafute Mungu wewe peke yako. Unajua saa nyingine usisubiri watu wakuhubirie. Saa nyingine kaa peke yako kwa room. Anza kumeditate, anza kutafakari. Ujiulize swali, hivi Wakristo wana sifa kama za kwangu kweli? Hivi wanaostahili kuitwa born again, hivi ni mimi kweli kwa maisha haya? Na nafsi ya mtu haijawahi kumdanganya mtu. Itakwambia ukweli kwamba miongoni mwa wapagani pale kanisani wewe ni namba moja. Unajua nafsi haidanganyi mtu. Huwezi kula githeri alafu kaliambia tumbo lako tumekula pilau, kwamba tumbo umeshiba pilau. Meno yatakwambia ushindwe kabisa. Nimetafuna migitheri hapa, alafu nasema pilau. Tumbo litakwambia nimekutunzia mahindi yako humu ndani, alafu unasema umekula pilau. Kwa sababu nafsi haiwezi kukudanganya. Utadanganya watu wengine, lakini huwezi kujidanganya mwenyewe. Amen. Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo madhara ya dhambi, Akani alipofanya ile dhambi, Yoshua hakuamini. Akasema nendeni, katuma watu. Wakakuta kweli ameleta. Yaani wewe umefanya tunashindwa vita. Taifa la Mungu linadhalilika kwa ajili yako peke yako. Wakamwambia na wewe leo tunakufadhaisha. Lakini kinachoniuma zaidi hapa, hawakumchukua Akani peke yake.
Ndio nataka nikueleze madhara ya dhambi. Hawakumchukua Akani peke yake, wakachukua ng'ombe zake, kondoo zake, mahema yake, watoto wake, mke wake, nani, mke hajatajwa sijui alitoroka, lakini wakachukua mifugo yake, kila kitu cha kwake vinapelekwa bonde la Akori. Lakini tuulizane maswali. Hivi wakati Akani anaiba, ng'ombe zilikuweko? Mbuzi zilikuweko? Watoto wake walikuweko? Unaiona dhambi? Dhambi inawaingiza na wasiokuwemo. Ndio maana tunasema madhara ya dhambi ni mabaya. Yaani mpaka watoto wako wataingia kwenye shida ambayo umesababisha wewe. Watoto wa Akani wanapigwa mawe, wanachomwa moto kwa dhambi ya baba yao. Ndio maana saa nyingine tunaposema uishi maisha matakatifu, usiwe selfish kwamba kwani mimi nisipokaa kwenye utakatifu inawahusu nini? Inatuhusu. Tumefundishwa hapa, sisi ni timu. Sisi we are working together as a team. Sasa kama tunafanya kama timu, miongoni mwetu ukifanya dhambi, matokeo ya dhambi yako tutayashiriki. Tutachafuka pamoja. Tutafanya wengine tuonekane tulikuwa tumeshiriki dhambi yako. Ndio maana juzi nimesema akikamatwa mmoja hapa na mwanamke, wakamkamata, tunachafuka wote. Tukipita mitaani kule street huko watasema yule waliyemfumania, yule waliyemkamata, wenzake hawa. Anasali na hawa. Huyo mzee alielewa, huyo yule alielewa jana akalala kwa mtaro, pastor wake huyo hapo. Yaani kama vile ulilewa kwa pesa za kanisa, kama vile tulikutuma wa Kristo. Kwa hiyo unapoishi maisha matakatifu sio kwa faida yako mwenyewe, ni kwa faida yetu pia. Yaani na sisi tunapata neema kwa utakatifu wako. Ndio maana pastor akihubiri, kanisa zima tunapata sifa. Watu wakienda YouTube wanasema yule pastor wa Deliverance Utawala yuko fire, mpaka na sisi tunajisikia vizuri. Hivi pastor akifanya madudu hapa, unafikiri sisi tuko salama? Kwa hiyo dhambi ya Akani ikaharibu taifa, wakashindwa vita, ikawa fedheha kwa taifa, kwa dhambi ya mtu mmoja. Na ndio maana usipoishi maisha matakatifu utasababisha familia yako iingie kwenye shida. Familia nyingi sasa hivi ziko kwenye tabu kwa sababu ya wanaozilea. Watoto wanaingia kwenye shida kwa sababu tu ya ushirikina wako. Umeenda kutafuta madawa, umeyaweka humo ndani, yanaita mapepo, yanakuja kudhuru na watoto, yanakuja kudhuru na nini. Watoto hawakujua kama baba alienda kwa mganga wa kienyeji. Watoto hawakujua kama baba na mahirizi humo ndani. Watoto hawakujua kwamba una ushirikina, lakini yale madawa na ule ushirikina unakaribisha mapepo, yataswaga waliokuwemo na wasiokuwemo. Nasema haya, unasema mchungaji, sasa unasema haya, sisi tumeokoka, huo ushirikina tunatoa wapi? Ndugu, huwezi kujua katikati yetu hapa yuko nani. Usiusemee moyo wa mwenzako, usiusemee moyo wa jirani yako. Yawezekana hata leo tukifanya msako hapa kwamba mchungaji akae pale awasachi wanaume, mama mchungaji akae pale awasachi wanawake, huenda tukakuta watu wana power bank. Unazifahamu power bank? Yes, boosters. Kwamba Mungu akikwama hii isaidie, iko hapo inapumua. Lakini tukiimba Bwana mulinzi wangu, wakati tuna power bank. Wengine mpaka kwenye nyumba zao wameweka mifupa mingine ya poko, ya nguruwe. Ukimuuliza kwa nini, anasema unajua mapepo yanaogopa nguruwe. Yaani hata akili ya kwenda shule tu hauna kabisa. Yaani mapepo yaogope nguruwe. Hivi ukiusome Biblia, yale mapepo yaliyokuwa kwa Mgerasi yalienda wapi? Waliokufa. Kama nguruwe walio hai, mapepo yaliingia wakati yananguruma, mapepo yakaingia, sembuse mfupa. Unajua kuna vitu watu wanafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Yaani unafanya vitu mpaka shetani anashangaa. Akili ya mtu iliyokufa unategemea mifupa.
Haitakugharimu peke yako, inawagharimu na wasiohusika. Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri nikasema, nyumba ya mtu aliyeokoka kila kitu kinashiriki wokovu wake. Kila kitu kinashiriki, mpaka paka, mpaka panya walio kwenye hiyo nyumba wanashiriki wokovu wake. Wanajua muda wa ibada, muda wa maombi, muda wa kwenda kulala, muda wa kuokota makombo. Panya wanasema sasa wanaimba nyimbo, wanataka kuomba, wanataka walale. Kwa panya anatikisa ndevu zake kwamba malizeni ibada niokote makombo. Wanajua na ibada. Lakini kwenye nyumba ya mpagani hawajui waokote makombo saa ngapi. Kwa sababu muda wanashuka ndio ngumi zimeanza. Kwa hiyo mtu aliyeokoka kila kitu kinashiriki wokovu wake. Na msamiati mmoja, vocabulary moja, haipo kwenye Kiingereza, ni ya kwangu tu, kwamba mtu aliyeokoka ana roho rahisi na vitu anavyovimiliki navyo vinakuwa vya kiroho. Ana viroho rahisi. Si yeye ni wa kiroho, ana roho rahisi na vitu vyake. Vikombe vyake vinakuwa vya kiroho, stuli za kiroho, sahani za kiroho, kitanda cha kiroho, kila kitu mle cha kiroho, vimekaa kiroho roho. Lakini mpagani kila kitu chake kinakuwa cha kipagani. Paka kafiriji kanakaa kipagani. Kanaweka pombe, vitu gani, yaani na kenyewe kanakuwa kalevi, kafiriji kalevi, yeye mlevi, magrasi malevi, vikombe vilevi, kila kitu kinakuwa kilevi. Akinuka pombe yeye, vikombe vinanuka pombe, friji inanuka pombe, kila kitu kinakuwa kipagani. Akilewa, watoto wote wameondoka. Akilewa paka tandiko godoro linajua mzee amekuja amelewa. Unalikuta kesho limeanikwa nje. Unamuuliza mama, what happened? Asema, oh, watoto. Watoto wapi? Mgodoro wa 7 kwa 8 mkubwa namna hii, watoto wanalalia hapo wapi? Sema ukweli. Kumbe na litoto lina ndevu. Likilewa mpaka godoro linapata taarifa. Ndio maana ukienda kwenye nyumba za wapagani wakianza kupigana, kuna kitu kinakosa kushiriki vita. Kila kitu kinashiriki vita. Sahani iko kichwani kwa baba, sufuria linasema sahani sahani, mwiko wa kusongea ugali unasema wewe wewe wewe, viti, stuli, unakuta kila kitu kinapambana mle. Ukienda kuamua, ukiingia sebuleni unakuta kila kitu kina hema. Sufuria lina hema, makochi yana hema, stuli zina hema, kila kitu inasema vita ya leo, vita ya leo. Lakini Yesu akiwa Bwana akikubadilisha, kila kitu kinashiriki wokovu wako. Kwa hiyo dhambi yako haikuletei madhara wewe peke yako. Sasa fikiria, Akani, ng'ombe zinachomwa kwa dhambi yake, mbwa, paka, mahema, watoto. Kwa saa nyingine mimi nawashauri watu, ishi maisha matakatifu. Kama wewe hutaki, ishi maisha matakatifu kwa ajili yetu. Maana ukiishi maisha matakatifu umetusaidia sisi. Saa nyingine acha ulevi kwa faida ya mkeo. Nilisema juzi, hakuna kitu kibaya kama kuishi na mlevi. Mlevi ni majanga. Kama upo hapa nakwambia hivi, wenzako wanateseka na wewe, ni vile hawana kwa kukutupa. Ni vile hakuna soko la watumwa, ungepaswa upigwe bei ukajilewe huko. Lakini sasa hatuna kwa kukupeleka, tutaendelea kuishi na wewe. Unanuka mipombe, lakini ufanyeje? Mama wa watu alishajiingiza kwako, ndio mke wako, amejikomiti, umezaa naye watoto. Hawezi kukukimbia, unakujumelewa, unanuka. Alafu namwambia my sweet kiss me. Hey. Asema Mungu nisaidie, have mercy. Unaenda unabusu huko unasema Mungu wangu. Lakini ufanyeje, ndio mumeo. Na wachungaji walishasema vumilia katika shida na raha. Ndio maana nilikwambia kama Mungu angekuja Atenganishe ndoa zote. Aseme una uhuru wa kurudiana au katafute mwingine. Unavyofikiri maisha unavyoishi, mwenzako angekurudia kweli? Au angeona hata kukodisha gari litachelewa, angechukua boda boda. Kwamba boda boda kimbia, usiangalie nyuma, maana nikichukua gari litapigwa tochi, nitasimamishwa. Chukua boda boda. Kuna wamama wanaishi kwenye mateso na waume zao, lakini hawana kwa kwenda. Alishajikomiti kazana mitoto, anawaza kuondoka, lakini anagundua hawa watoto namwachia nani sasa? Saa nyingine vitoto vikimsumbua na vishika masikio, anasema nyie watoto nyie, nateseka kwa ajili yenu. Baba yenu anisumbue na nyie mnisumbue. Ndio vitoto vinabaki, ha, kumbe baba namsumbua mama. Sasa hiyo mbaya zaidi, ukutane na mama mlevi. Unajua kuna dhambi wakifanya jinsia fulani ni kama zina heshima fulani hivi. Yaani kumkuta mwanaume mlevi ni mbaya, lakini pana kanafuu kidogo. Sasa ukimkuta mama mlevi na wamama wakisha kunywa, hey. We mama, yaani wamama wakilewa ni majanga. Vitoto vinaweza kulala na njaa, vinaweza kuna, yani dhambi, madhara ya dhambi ni mabaya. Nyie mmeona kiongozi mmoja tu serikalini akilikoroga, nchi nzima inaingia kwenye shida. Mtu huyu mmoja tu, mtu mmoja akilikoroga, wengine wote mnaingia kwenye matatizo. Dhambi ni mbaya. Kiongozi mmoja tu akienda kwenye matambiko akajiunga na hayo maroho, anatakiwa atoe kafara, mapepo yanachukua basi zima. Wanakufa watu ambao ni innocent people, kwa sababu tu mtu anataka cheo fulani, mtu anataka kumaintain kitu fulani. Toa kafara. Kuna watu wanatoa mpaka watoto wao, anatoa kafara ili awe na mali. Sasa unajiuliza swali, unataka kuniambia baba yako alikuwa hataki mali? Kwani nasinge kutoa kafara wewe ili na yeye atajirike? Kama yeye aliamua kuishi maisha ya kimasikini ili wewe ukue, unashindwaje wewe kulea watoto wako? Alafu mtu anasikia faida gani kuwa na mali nyingi, alafu wakati wote anaona damu ya mtoto wake? Ukiendesha gari unakuwa kama unanyonga kichwa cha mwanao, ukiingiza gia kama vile umeshika mkono wake, ukila unatafuna vidole vyake, ukinywa chai unakuwa kama unakunywa damu yake. Yaani kila wakati unahisi damu ya mtoto wako inakusuta. Baya. Kwa nini ufike mahali dhambi ikikukamata? Kwanza dhambi inachofanya kitu cha kwanza kuondoa ufahamu. Kwa hiyo mtu anafanya hajali. Hajali kama kuna ukimwi upo, kusanya mwanamke huyu anamwacha, kusanya huyu anamwacha, kusanya. Hajali kama ukimwi upo. Na anasema hata nikifa ajali kazini. Sawa. Ukifa wewe ajali kazini. Hawa watoto uliozaa unamwachia nani? Maana duniani tunazaa kwa bajeti. Kwamba mimi nazaa watoto wanne watanitosha. Hasa na wewe ukifa, inabidi nichukue watoto wako niongeze kwenye wako wangu hapa. Na mke wako naye ni mtunzi. Ufe kwa sababu ugonjwa umekuiba kwa bahati mbaya. Umeumwa ugonjwa ambao hukutarajia. Unautafuta kwa nguvu zako na unaulipia. Unamwacha mkeo. Tena wengine anamwacha mke mzuri, anaenda kutembea na kamama akajulikani kanaenda kule, kanarudi hivi, alioga mwaka gani haijulikani. Kuna baba mmoja akasema, nakimbia kijiji sio kwa sababu nimefumaniwa, nakimbia kwa sababu ya niliyefumaniwa naye. Nikicompare to my wife ni vitu vili quite different. Mpaka watu wanasema ulimwacha mke wako mzuri huyu. Wanaume wenzako wanasema isee alituwai huyu, hii ndio kifaa. Alafu yeye anamwacha, anakutembea na watu wa ajabu. Dhambi inaondoa ufahamu.
Dhambi ikiondoa ufahamu, huoni uzuri wa mume wako. Unatamani huyu mume wako msomi, anakutunza, anakupa kila kitu, lakini bado mtu anamwacha mumewe, anaenda kutembea na mtu wa ajabu, kwa sababu dhambi inaondoa ufahamu. Nyie mnamshangaa na yeye anawashangaa. Ndio maana hata hivi nahubiri hapa kuna watu wananishangaa. Saha, kwa hiyo ina maana wewe ndio hufanyi kabisa. Kwa hiyo ina maana wewe umemtegemea mke wako kabisa. It is possible. Kwa hiyo kuna watu analemewa na dhambi mpaka anafika mahali ana generalize. Anasema unafikiri kuna aliyebaki? Tumebaki, umebaki wewe kwenye dhambi. Usijifariji. Kuna watu wamekosa uchawi. Mchawi ni wewe. Wengine tunategemea nguvu za Mungu aliye juu. Amen. Umenielewa mpaka hapo? Umenielewa madhara ya dhambi? Umeyaelewa? Utamwomba Mungu akusaidie uondokane na hayo. Kama ulikuwa unafanya mambo hayo, hebu fika mahali Mungu amenituma kama nabii nikutabirie maisha yako. Ndio maana kuna vitu ninaongea hapa utafikiri mtu amenisimulia. Unashtuka na kushtuka. Hey, amejuaje mambo yangu? Hey, amejuaje mambo yangu? Mungu aonaye sirini ndiye anayetupa ujumbe wa kusema na watu. Hatuongei vitu kwa sababu tumeongea. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali. Unajua mimi nimeanza kuhubiri nikiwa mdogo mdogo hivi. Ni tena nilikuwa mwembamba. Haka kamwili angalau ndo kameongezeka napokelewa kidogo. Zamani nilikuwa nakataliwa kabisa. Wanaita mhubiri hawamjui, nafika pale wanasema tunasubiri mhubiri, nasema ndio mimi, wanasema hapana, sisi kuna mhubiri wetu anatoka Mbeya. Nasema mimi ndio Daniel Mgogo, anasema hey, hey, vibaka nao. Wananiacha stendi, wanarudi wanasema mhubiri hajafika. Wanapiga simu wanasema mbona amekuja na basi fulani? Yukoje? Nasema yuko. Atakuwa ni yule tumemwacha stendi. Siku moja nimeenda kuhubiri mahali, wakanikataa live. Wakasema mkutano ni mkubwa, huwezi kuhubiri wewe. Nikasema haina shida, tafuteni mwingine. Wakamuita mchungaji aliyetakiwa afungue mkutano. Wakasema hubiri maliza, tutafute mhubiri wako tosheleza na mkutano. Mchungaji na yeye hakuandaliwa, akahubiri dakika 5, mahubiri yameisha. Akaona kwa kukimbilia hamna, akasema mimi sio mhubiri, mhubiri yupo kutoka Mbeya, njoo kijana. Nilihubiri kwa hasira siku ile, sio ya Roho Mtakatifu, ya kwangu. Nilihubiri siku ile, sijawahi kuhubiri. Waliokoka karibia robo tatu ya mkutano. Unajua kilichofanyika? Wale wote timu ya maandalizi walikimbia jukwaa wote. Kwenye lile gari lililotupeleka uwanjani wakaniachia peke yangu. Wakamwambia dereva, utakuwa unapeleka hotelini unarudisha, hatutaki kumuona. Dharau tulizoonyesha hazifanani na kitu anachokifanya. Kwa hiyo ilibidi muombe Mungu anipe kamwili kidogo ndio angalau sasa niko vizuri. Kwa siku moja wakati nahubiri, nimemaliza kushuka, mtu mmoja akaja akanikaba. Akasema, dogo, kwa nini tunavunjiana heshima? Nikasema tunavunjiana aje? Akasema, yani wewe uliona kuniita pembeni uniambie mambo yangu, ukaona haifai mpaka upande kwa pulpit, mpaka upande jukwani ndo uniseme. Nikamuuliza, blaza, unanifahamu? Akasema, sijawahi kukuona. Nikasema sasa mbona una? Akasema, sasa umesema mengine nimefanya jana. Sasa kama ulikuwa huyajui, umeyajuaje? Umeeleza vile vile. Umesema kuna wanaume wajinga wanapiga wake zao. Mimi nimempiga kweli kwa sababu alikuwa amekosea. Ungeniuliza kwa nini nilimpiga. Nikamwambia Roho Mtakatifu aliona matatizo yako. Halafu nimalize kwa kusema, ukiona ujumbe unateremka namna hii, Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mbingu. Mungu hataki upotee. Mungu kuna neema kubwa iliyo mbele yako, anataka uifikie. Kwa sababu kuna watu hapa, mchungaji, mimi sio prophet, lakini I can prophesy to them kwamba kuna watu wengine mnaenda kuinuka viwango ambavyo si vya kawaida, lakini kama utaendekeza dhambi, hutafaidi matunda ya kiwango chako, hutafaidi matunda ya hiyo utakayofikia. Kuna watu mnaenda kuwa na vyeo vikubwa serikalini, kuna watu mnaenda kumiliki maduka makubwa, mnaenda kuwa na makampuni makubwa, mnaenda kuwa na vitu vikubwa, lakini kitakacho maintain status yako, Ni maisha ya utakatifu ndio yatakufanya ufaidi matunda ambayo Mungu ameyaweka kwako.